Washington hakuona kitu yoyote, alikuwa anajaribu kuona hiyo award, stima ikapotea.
It's all right. We'll say the Oscars are coming. The Oscars are coming.
Daniel Day-Lewis was also on that list, right?
Yes, he was.
Akajaribu kuona stima ikapotea. Nakwambia Zinzi ametoka kidogo hivi ameenda anakam kwa sababu kwa discussion hapo hivi we are talking about wealth. Unajua ni yule yule anakuaga yule mnoma atakuwa hapo hivyo time ya discussion. Lakini story ya stima, by the way, on Tuesday night what happened?
Okay, you guys, I'm not trying to say this ati kuringa ringa, lakini you know us, we have a backup power. People invest in that. So, I'm sorry for those of you who experienced the blackout, but for me, I was solid.
Oh please, oh please. So imagine
iPod charged, phone charged, kila kitu charged.
hii ilikuwa kama anniversary kwa sababu the exact date last year stima ilikuwa imepotea in areas such as Kiambu, Meru, place kama Bomet, Nyeri, Mombasa, Uasin Gishu. So ilikuwa ni kama anniversary ya blackout.
I think they're going to have another one next year. We should make it like a regular thing because it produces some funny memes.
Kenyans.
Kenyans go crazy on Twitter when things like this happen.
So instead ya Wakenya kujam, hii ndio waliamua kufanya, wakaamua kupasha hawa si. Unaona kama hiyo hapo hivyo. Cheki blackout wakienjoy watu wanabidi tu weke zile mataa hapo hivyo juu. Kuna kijana alikuwa anyolewe bana, ikakuwa ndimbas. Ati sahii kuna mwana ametumwa aende giza na ndoo. Vitu kibao, mimi nakwambia Wakenya badala ya kujam, hivi ndio walidecide kwenda kuvent pale kwenye pale social media. Kama unaangalia pale ati mlikuwa mnataka bullet train ya stima, alafu kangepotea. Yeah, so those are some of the things that zilikuwa social media. Pia kitu kingine ilinibamba ni kama yenye kwa hapo hivyo cheki. Hello, my name is Kamau. Kutoka wapi? Nyeri. Yes, Kamau, which song are you requesting tonight? Alafu akarequestia song Waka Waka eh. That's a beautiful song right there. Mimi nakwambia haya ni, alafu maodi walikuwa pale wanasema tu niko na stima kwangu, si mtokee hivi kujeni na madem.
What's this next one? KPLC, take your time. Nimeambia landlord pesa iko kwa power.
Kwa bank.
Power bank.
Power bank.
I so that's a good excuse.
Cheki cheki wa Kenya sasa walianza kutuma memes kama hizo kuonyesha venye yani yenyewe hakukuwa na nare. Alafu Martin Luther Black, Barack Obama Black, Kenya Power.
Black. Black. It should be black-est, by the way.
That's not fair. Wakenya, wacheni kuambia watu kweli. Alafu those working with Kenya Power should marry NTSA after NTSA wasa wamefutwa. Disappointments one side.
One side.
Sisi hao pale kwenye. Na nakuambia some of the people wenye walikuwa affected ilikuwa ni supermarkets, hospitals. Hizo zilikuwa some of the serious cases kwa sababu place kama Kakamega they had to use electricity generators in hospitals just make sure that wasi wenye wako life support wasiukate.
Yeah. Yes. I think we have to be a bit more sensitive.
Haya, sisi hapo kuna history ya one side pia ilikuwa a big trend on social media.
I find that so mean. Okay, this is very offensive for fat people. Ati, fat guy dating fat chick, hippos on one side. What is that?
Sijui kwa nini 2018 inakaa ni kama kila kitu kitakuwa kwa in clusters.
It's the year of the memes.
So people have decided to do this hapo hivyo social media ku make sure that kama mko na behaviors the same mnaekwa wapi?
One side.
One side. Sisi hao. Angalia kama kuna sample hapo hivyo ati quiet people, quiet girls, moment of silence wapi? One side. So ilikuwa hii kitu ilikuwa big sensation in South Africa, Kenya, Nigeria.
All round.
Tall people should date tall people.
Electric poles, one side.
One side.
I think the funniest one I saw, chicks who have braces and guys who have braces, cyborgs, one side.
One side. Alafu kuna hii ya Bafana Bafana, wale wasiwafungi mabao mazejo mweke one side. Bafana Bafana one side. It was such an interesting story. So kama uko pale na unataka ku have a laugh, uangalie some of the things that were happening. #OneSide is one of the things that will actually entertain you. Kuna zile zinapita kwa screen yako sahi, sijui kama mnazicheki cheki, lakini kuna story ilifanyika.
Moving on, H&M. This is a hot one, Brian. This is a topic of great debate. It's serious. So now, I'm sure you've all seen this whole H&M scandal where this little black boy was wearing a hoodie in one of the adverts saying, coolest monkey in the jungle. And people are going absolutely insane, saying it's racist. The Weeknd dropped his endorsement with H&M.
Mi naona ni kama are we overreacting?
Yes, thank you, Brian.
Are we overreacting?
I feel like we are the only people, I mean, come on, it's just a little kid in a hoodie that says coolest kid in the monkey. I have t-shirts which have monkeys on them. I mean, come on.
H&M ni fashion line. Also deal na different types of clothes. So kama uko pale social media angalia H&M racial advertisement.
Yeah.
Lakini hao sio the only victims. Kuna watu wengine walikuwa victims, kuna Shea Moisture, kuna Dove na pia kuna PlayStation na Pepsi pia walikuwa part of the people wenye wamekuwa involved in racial advertisements. But then mama yao mtoi hakuzusha, alisema by the way
Get over it. It's not a big deal. If she doesn't have a problem with putting her kid in that hoodie, why do you have a problem? I mean,
So kama uko hivyo nje, #YouthCafe, tuambie kama ni offensive ama si offensive. Lakini sasa tunaenda for a short break. Before short break, tutakuwa tunawachana person of the week, a person of interest by the way. Guess who it is?
Tell me, Brian. I'm dying to know.
Alikuwa kwa Golden Globe, alitoa speech. Alikuwa amevaa black, she's a black woman.
Tell me, I don't. Oprah, of course.
Oprah Winfrey.
My future president, even though I'm not American, Oprah for president.
Oh, please. So she was a huge sensation during the 75th Golden Globe Awards. But then Cheki Hiristo will get to find out more about Oprah Winfrey. Person of the week, we celebrated Will Smith, an African-American actor, singer, executive producer, husband and father of three, who took to social media to celebrate his wife Jada Pinkett Smith for their 20 years in marriage. If she was awarding, probably she'd say,
You get a gold.